Karibuni wana Access Tech Help and Support. Huu ni mfululizo wetu wa masomo ya kompyuta kuhusiana na dhana ya kompyuta. Katika masomo haya mtakuwa nami mwezeshaji wenu Bwana Mussa Zuberi Njechele maarufu Muzunje. Katika kipindi hiki tutajifunza maana ya kompyuta. Kwa hiyo ninaomba mniazime masikio yenu na mnitengee muda wenu ili niweze kuwapatia hiki nilichokiandaa. Baada ya kusema hayo, sasa na tuanze. Bila shaka kila mmoja wenu ameshawahi kusikia neno kompyuta. Ukikumbuka vizuri, katika masomo haya ya kompyuta kuna tayari masomo mawili yalishatangulia. La kwanza lilikuwa juu ya keyboard overview, yani somo lililokuwa linahusisha masuala ya keyboard, kuitambua keyboard. Na somo lingine hata kama nitakuwa sijayataja kwa mfululizo, lakini lilihusisha kuitambua kompyuta yako, kuigusa. Sasa kutokana na masomo hayo mawili, bila shaka kila mmoja atakuwa ana tafsiri alionayo kuhusiana na swala zima la kompyuta. Mwingine atasema kompyuta ni kifaa ambacho tunachomeka keyboard halafu tunaanza kuitumia. Lakini mwingine anaweza akasema kwamba kompyuta ni kifaa ambacho kina keyboard, kioo. Lakini pia kuna mwingine atasema kwamba kompyuta ni kifaa ambacho kina vitundu vya USB, matundu ya intaneti ya kuchomekea waya za intaneti. Basi alimradi kila mmoja atakuwa na jibu ambalo kwake, ama hata kama si kwake, basi kwa ujumla wake litakuwa sahihi kuhusiana na kompyuta. Ukiiangalia kompyuta utagundua kwamba kila mmoja ataitafsiri kutokana na namna ambavyo yeye anajua ama kutokana na namna ambavyo anaitumia. Kwa ujumla, hakutakuwa na maana moja ya kompyuta, kwa sababu yule ambaye atakayekuwa anaitumia kompyuta kutokana na mahesabu atakwambia kompyuta maana yake ni mashine ambayo inatumika kupigia mahesabu. Hali kadhalika wale wanaotumia kompyuta kwa ajili ya kutengenezea matini na michoro mbalimbali nao watakuwa na tafsiri yao. Mainjinia na watu wengine kutokana na matumizi yao, basi nao pia watakuwa na maana zao ya kompyuta. Na ukipitia katika kamusi mbalimbali za Kiingereza pia utagundua kwamba kila moja itakuwa inaeleza tofauti ya maana ya kompyuta, na pengine zitakuwa zinashabihiana kwa sehemu kutokana na kwamba zote ni kompyuta. Lakini hebu tuangalie kwamba hiki kitu kinachoitwa kompyuta ni kitu gani, ama kompyuta maana yake ni nini? Ukiangalia kompyuta ni mashine ama kifaa kinachotumia nishati ya umeme yenye uwezo wa kutunza, kuchakata taarifa, tena taarifa zenye zile za kawaida, katika mtindo maalum kutokana na maelekezo ambayo mtumiaji ataipa ile kompyuta kwa mujibu ama kwa kufuatana na programu zilizopo. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Maana yake ni kwamba kutakuwepo kuna mtu ambaye ameshaandaa kompyuta yake, sasa anataka kuingiza taarifa mbalimbali. Hizo taarifa maana yake zitachakatwa na ile kompyuta. Zikishachakatwa zitatunzwa kwa mtindo ule ambao mtumiaji ataielekeza ile kompyuta ifanye kutokana na programu zilizopo. Lakini pia tafsiri nyingine rahisi wanasema kwamba hata yule mtu ambaye anafanya mahesabu na hasa kwa kutumia mashine ya kukokotolea, naye pia hujulikana kama kompyuta. Lakini tafsiri nyingine rahisi ya kompyuta utagundua ni kwamba wanasema kompyuta ni kifaa kinachotumia nishati ya umeme kwa ajili ya kuendeshea habari na taarifa, na ina uwezo wa kutunza, kuchakata taarifa hizo ambazo tayari mtumiaji anajua kwamba anaweza kutumia kompyuta hiyo kwa kuchapa matini mbalimbali, kutuma barua pepe, kutengeneza majedwali ya kimahesabu, kufanya mawasilisho ama kwa kuonesha picha za aina mbalimbali. Kwa hiyo sasa, ukiangalia tafsiri zote hizi utagundua kwamba kompyuta tafsiri zake zinafanana kwa kadiri ya mahitaji ama kwa kadiri ya utumiaji. Hivyo basi, kutokana na tafsiri hizi mbalimbali tunaweza kugundua ya kwamba kompyuta ni kifaa au mashine yenye kutumia nishati ya umeme yenye kupokea taarifa, kuzichakata hizo taarifa na kusababisha hizo taarifa zilizochakatwa zionekane miongoni mwa mtumiaji pamoja na kuzitunza. Sasa basi, naomba nitoke kidogo katika eneo hili nizungumzie kwanza kuhusiana na mashine. Kwani tunapozungumza mashine ni nini? Tunapozungumza mashine tunakusudia kuzungumza kitu gani? Utagundua ya kwamba mashine ni kifaa chochote kile ambacho kina uwezo wa kurahisisha ama kusahilisha kazi. Ukiangalia katika mfululizo mzima wa hizi mashine utakuta kuna mashine za aina mbili. Maana yake ni kwamba kuna mashine rahisi na pia kuna mashine tata. Mashine rahisi ni mashine ambayo imegawanyika katika sehemu kuu tatu, ambayo ni egemeo, mzigo na jitihada. Lakini mashine tata ni mashine ambayo ina mashine rahisi zaidi ya moja. Tukirudi katika mashine rahisi, mfano wake nadhani kila mmoja wetu ameshawahi kwenda kisimani kuchota maji, aidha kwa kutumia kata ama kwa kutumia kopo lililofungwa kamba na kuingiza kwenye kisima, alafu akavuta. Manake ile kata ndio tunasema ni mashine rahisi, ambapo ina mzigo kule ambako maji yanakaa, ina egemeo sehemu yote ile ya kamba, lakini kuna jitihada ambayo huku ambako mtu ameshika na kuvuta. Hiyo ndio mfano wa mashine rahisi. Lakini kuna mashine rahisi zingine kama vile kisu, mkasi, shoka na vitu vinavyofanana na hivyo. Lakini kwenye mashine tata tumesema ni mashine ambazo zinajumuisha mashine rahisi zaidi ya moja. Mfano, aina zote za mitambo, hiyo ni mashine tata. Vitu kama cherehani, hizo ni mashine tata. Baiskeli, hiyo ni mashine tata. Sasa tunaporudi katika swala zima la kompyuta, niliwagusia huko kidogo, sio lengo langu kufundisha mashine ni nini, lakini nitaka kuhusianisha jambo. Tukirudi katika kompyuta, Utakuta kwamba katika kompyuta kuna vitu vingi vilivyoungana ndio vikasababisha kuwepo kwa kompyuta. Maana yake ni kwamba kwenye kompyuta ukiangalia kuna mashine rahisi nyingi kabisa, hali ambayo ndiyo ikaifanya na yenyewe iwe mashine tata, na hasa pale ilipokuja kuanza sasa kutumia nishati ya umeme. Kwa maana hiyo, nataka wote tutambue kwamba kumbe hata hii kompyuta ipo katika kundi la mashine tata. Ndio maana tutakuja kuona kwamba ndani yake kuna uwezekano wa kuingiza taarifa. Maanake kuna kifaa ambacho kitatumia katika kuingiza hiyo taarifa. Lakini la pili, hizo taarifa zikishaingizwa humo zinakuja kuchakatwa. Maanake ni kwamba kuna kifaa ambacho kinafanya kazi ya kuchakata hiyo taarifa. Lakini la pili, baada ya mchakato huo, hizo taarifa zinatakiwa zionekane miongoni mwa watumiaji, lakini hazitaishia tu kuonekana, na katika kuonekana huko maanake kuna kifaa ambacho kitahitajika kitumike kwa ajili ya kuonesha hizo taarifa au hiyo michakato. Lakini baada ya matendo yote hayo, hizo taarifa zinatakiwa zitunzwe. Basi kumbe kunatakiwa kuwepo tena na kitu ambacho kitatunza taarifa hizo. Kwa lugha hiyo tutagundua kwamba kumbe zinahitajika ziwepo mashine nyingi tofauti tofauti ili zikamilishe swala zima la kuita kompyuta. Na ndipo tukasema kwamba kutokana na tafsiri zote zile tulizoziona kule nyuma, kumbe tunagundua ya kwamba kompyuta ni kifaa au mashine yenye kutumia nishati ya umeme, yenye uwezo wa kupokea taarifa, kuchakata taarifa, kuonesha hizo taarifa na kutunza hizo taarifa zenyewe. Bila shaka, hadi kufikia hapa, nadhani sasa wote tutakuwa tumepata picha ya kompyuta ni nini. Lakini mnaweza mkatembelea katika mitandao mbalimbali, halafu kutoka kwenye mitandao hiyo mkaweza kuangalia na kufuatilia maana mbalimbali za kompyuta, kwa sababu kila mtandao una namna yake ambavyo umeweza kutafsiri maana ya kompyuta. Lakini mimi nilipata tafsiri ya kompyuta kutoka kwenye mtandao mmoja wa www.computerhope.com. Hata nawe ukikamata kompyuta yako ukatembelea mtandao huo utagundua hiki nilichokisema mimi. Kwa maana hiyo basi, hadi hapa naomba niseme kwamba somo langu linalohusisha maana ya kompyuta limeishia hapa. Niwaombe kwamba mpitie, mtafakari na mchambue, halafu mlete maoni ama nyongeza ama vinginevyo kutokana na somo hili. Somo hili niliamua kulifanya liwe peke yake kwa kueleza tu maana ya kompyuta, kutokana na kwamba isingewezekana kuunganisha na mada nyingine ya mbele kutokana na mada hiyo ya mbele kuwa ni ndefu. Kwa hiyo yale makisio yangu ya kufanya kipindi changu kisizidi dakika 15 yangeshindikana. Kwa maana hiyo, pia napenda kutumia nafasi hii kuwafahamisha ya kwamba katika ule mwongozo niliotoa, kila mada moja itakuwa ni kipindi kimoja. Kutoka katika chumba hiki cha maandalizi, ni mimi mwezeshaji wenu, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, ni Mussa Zuberi Njechele maarufu Muzunje. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni kwa maoni.